Mnamo mwaka 2018 na mwaka 2019 nchini Vietnam kulitokea na upotevu wa pesa nyingi sana. Inadaiwa kuwa zaidi ya pesa za Kivietnam trilioni 304 zilipotea katika mazingira ya kutatanisha. Pesa hizo ni sawa na dola za Kimarekani bilioni 12.5. Baada ya pesa hizo zote kupotea katika mazingira ya kutatanisha, uchumi wa nchi ya Vietnam ukaanza kuyumba na serikali ikashindwa kutimiza baadhi ya miradi yake. Hivyo serikali ikaanza kuhangaika huku na huku ikitaka kujua ni nani ambaye amehusika na uwizi huo wa pesa na pesa hizo ziko wapi. Ili waweze kufanikisha jambo hilo, ikawabidi waunde tume maalum ili iweze kuchunguza jambo hilo kwa kina. Na mnamo mwaka 2019 mwishoni, tume hiyo iliundwa, na baada ya msako mkali wa miaka kadhaa wakaja kumbaini mtu ambaye alihusika na upotevu huo wa kiasi kikubwa hicho cha pesa. Ikaja kugundulika kuwa mtu huyo ni mwanamke. Hakika hili lilikuwa ni jambo la kushangaza sana, kwani tukio hilo ni moja kati ya matukio makubwa zaidi kuwahi kutokea duniani ya upotevu wa pesa na ulaghai wa benki. Je, mwanamke huyo ni nani na aliwezaje kufanya hivyo? Mambo hayo na mengine mengi sana nimekuandalia katika video hii. Jambo ambalo unatakiwa kufanya ni kuungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yako pendwa ya Jedalasp, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutoweza kupitwa na video zetu. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu. Mwanamke huyu aliyefanya tukio hilo anajulikana kwa jina la Truong My Lan. Alizaliwa mnamo tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka 1956 huko Saigon katika nchi ya Vietnam, lakini aliishi katika mji wa Ho Chi Minh. Inadaiwa kuwa mwanamke huyu alizaliwa katika familia ya kimaskini sana, hivyo akufanikiwa kumaliza shule kutokana na kwamba familia yake ilishindwa kumpatia mahitaji muhimu ili aweze kuendelea na shule. Hivyo Truong akaamua kuacha shule na kuanza kufanya biashara ndogo ndogo na mama yake ili kuweza kumudu gharama za maisha. Inadaiwa kuwa alikuwa akifanya biashara ya kwenda kununua vipodozi katika maduka ya jumla na yeye alikuwa akienda kuviuza vipodozi hivyo sokoni kwa bei ya rejareja. Aliendelea na biashara hiyo kwa miaka kadhaa. Baada ya hapo alianza kununua ardhi na mali zingine baada ya chama cha kikomunisti kuanzisha kipindi cha mageuzi ya kiuchumi kilichojulikana kama Doi Moi, na wakati huo ilikuwa ni mnamo mwaka 1986. Mpaka ilipofika mwaka 1990, Truong My Lan alikuwa anamiliki hoteli kubwa sana huko nchini Vietnam. Pia alikuwa anamiliki migahawa mingi na biashara nyingi za vifaa vya nywele katika mji huo wa Ho Chi Minh City. Mnamo mwaka 1992 Truong My Lan alianzisha kampuni ya mali zisizohamishika, na kampuni hiyo ilikuwa ikimiliki mahoteli ya kifahari, ofisi na vituo vya ununuzi wa bidhaa mbalimbali. Pia kampuni hiyo ilikuwa ikijihusisha na masuala ya huduma za kifedha. Mpaka kufikia mwaka 2011, mwanamke huyu aitwaye Truong My Lan alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana huko nchini Vietnam na katika maeneo mengi sana duniani kote. Mnamo mwaka huo huo 2011, mwanamke huyo aliomba kibali serikalini cha kuunganisha benki tatu ambazo zilikuwa zinaelekea kufilisika. Mnamo mwaka 2012 mwanzoni alifanikiwa kupata kibali hicho cha kuunganisha benki hizo tatu na kuwa kitu kimoja. Ilipofika mwaka 2012 mwishoni, benki hiyo ilianzishwa na iliitwa Saigon Commercial Bank. Baada tu ya kuanzishwa kwa benki hii ilipata umaarufu mkubwa sana nchini Vietnam na watu wengi sana walianza kuitumia benki hii. Baada ya miaka kadhaa kupita, benki hii ikafanikiwa kuwa ndo benki kubwa sana nchini Vietnam na ikiwa na makao yake makuu katika mji wa Ho Chi Minh ambao ndio mji mkuu wa nchi hiyo. Jambo la kushangaza ni kuwa mama huyo alikuwa na hisa katika benki hiyo zaidi ya asilimia 93, jambo ambalo lilikuwa ni kinyume cha sheria ya nchi hiyo ya Vietnam. Kwani sheria nchi hiyo inadai kuwa mtu yoyote yule hapaswi kumiliki zaidi ya asilimia 5 ya hisa katika benki yoyote ile. Sheria hii iliwekwa ili kuzuia mtu mmoja kuwa na maamuzi makubwa sana katika benki, kwani endapo mtu akiwa na hisa nyingi sana kwenye benki fulani, basi mtu huyo ndo atakuwa anasikilizwa sana kwenye benki hiyo na maamuzi yake ndo atakuwa yanaheshimika. Moja ya makosa makubwa sana ambayo aliyafanya ni kutomchukulia sheria mwanamke huyu baada ya kugundua kuwa anamiliki zaidi ya asilimia 93 ya hisa zote katika benki hiyo. Hivyo tunaweza kusema kuwa mwanamke huyu alijimilikisha benki hiyo, jambo ambalo litakuja kuigharimu nchi hapo baadaye. Truong My Lan aliolewa na mwanaume aliyeitwa Eric ambaye alikuwa ni mfanyabiashara katika sekta ya mali zisizohamishika huko Hong Kong nchini China.
Na wanandoa hawa walifanikiwa kupata mtoto mmoja pamoja. Mnamo mwaka 2018 na mwaka 2019, mwanamke huyo aliandaa mpango wa kuilaghai benki hiyo ya Saigon Commercial Bank. Na mpango huo ulikuwa hivi. Mwanamke huyo alimwambia mpwa wake mwenye umri wa miaka 34 ambaye alikaa naye tangu akiwa kijana mdogo kuwa akaanzishe makampuni 56 na kati ya hayo makampuni 52 yawe ni makampuni ya sheli na makampuni manne yawe ni makampuni ya kawaida tu. Baada ya mpwa wake kufanya hivyo, mwanamke huyo alituma maombi feki ya mikopo 155 katika benki hiyo ya Saigon Commercial Bank. Baada ya muda maombi hayo yalikubaliwa. Unaweza kujiuliza yalikubaliwaje? Ilikuwa ni rahisi kwake kufanya hivyo kwa sababu yeye ndo alikuwa na hisa nyingi sana katika benki hiyo. Pia alishirikiana na baadhi ya viongozi na wafanyakazi wa benki hiyo. Ndipo akafanikiwa kupata kiasi cha pesa za Kivietnam trilioni 304. Kiasi hicho ni sawa na dola za Kimarekani bilioni 12.5. Baada ya kufanikiwa kuchukua pesa hizo zote, alikwenda kuzihifadhi pesa hizo katika jumba lake la kifahari kwenye chumba maalum ambacho kilikuwa chini ya ardhi. Pia aliwaonga viongozi wengi wa benki hiyo ili waweze kuhakikisha kuwa maombi yake hayo ya mikopo hayachunguzi kamwe. Moja ya maswali ambayo najiuliza hivi sasa ni je, ilikuwaje mwanamke huyo aamue kufanya hivyo ikiwa yeye ndo mtu mwenye hisa nyingi sana katika benki hiyo? Pia tayari alikuwa ni mtu mwenye mafanikio. Okay? Hakika hili ni swali zuri sana. Haijulikani sababu ya moja kwa moja ya kwa nini mwanamke huyo aliamua kufanya tukio hilo la ajabu la kulaghai benki hiyo kiasi kikubwa hicho cha pesa wakati yeye ndo alikuwa ni mtu mwenye hisa nyingi sana katika benki hiyo. Lakini baadhi ya watu wanadai kuwa mwanamke huyo huenda aliingiwa na tamaa ya kuhitaji kuwa na pesa nyingi huku hisa zake zikiendelea kuwa vile vile. Pia inaelezwa kuwa huenda hata hizo asilimia 93 ya hisa zote ambazo alikuwa akimiliki katika benki hiyo kuna janja janja ilifanyika kwa sababu yeye ndio aliyehusika kutoa wazo la kuunganisha benki hizo tatu na kuwa kitu kimoja. Hivyo huenda kiasi cha pesa alichokiweka sio sawa na hisa ambazo anamiliki. Pia imeripotiwa kuwa mama huyo aliifanya benki hiyo kama ya kwake, kwani alikuwa akiwatoa watu ambao walikuwa hawataki na alikuwa akiwaweka watu ambao alikuwa anawataka yeye pasipo kufuata utaratibu maalum. Baada ya tukio hilo kufanyika, uchumi wa nchi ya Vietnam ulianza kuzorota na serikali ikashindwa kukamilisha miradi yake kwa sababu mtu mmoja alikuwa amechukua kiasi kikubwa sana cha pesa na akawa ameenda kuzihifadhi nyumbani kwake, na pesa hizo zilikuwa hazipo kwenye mzunguko. Baada ya serikali ya Vietnam kufanya uchunguzi wake, ikaja kugundua kuwa kuna upotevu wa kiasi kikubwa sana cha pesa katika benki hiyo ya Saigon Commercial Bank. Ndipo ambapo serikali ikaamua kuunda tume maalum ili kuchunguza tukio hilo kiundani zaidi. Baada ya uchunguzi wa kina wa miaka 2, ikaja kugundulika kuwa mtu aliyefanya tukio hilo ni mwanamke aitwaye Truong My Lan. Na mnamo tarehe 5 mwezi Machi mwaka 2024 kesi ikaanza katika mahakama ya People Ho Chi Minh City, huku mwanamama huyu, mume wake na mpwa wake pamoja na watu wengine 82 walishtakiwa kuhusika na ulaghai huo wa pesa, huku watu 45 kati ya 82 wakiwa ni viongozi wa zamani wa Saigon Commercial Bank na watu wengine 15 walikuwa ni maafisa wa benki hiyo kutoka katika matawi mbalimbali na afisa mmoja wa zamani kutoka katika ofisi ya ukaguzi wa serikali. Kifupi, kesi hii haikuwa ni kesi ya kitoto, kwani waliokamatwa walikuwa ni watu wazito sana katika nchi hiyo ya Vietnam. Hivyo ili uweze kuwaweka hatiani inakupasa uwe na ushahidi wa kutosha. Inadaiwa kuwa zaidi ya watu 2700 waliitwa mahakamani ili kutoa ushahidi, huku kesi hiyo ikiendeshwa na waendesha mashtaka 10 na mawakili 200. Pia kulikuwa na ushahidi kwenye masanduku 104 yenye uzito wa tani 6. Baada ya ushahidi huo wa kutosha, watu wote hao walipatikana na hatia. Mahakama ilifikia maamuzi haya: mwanamama huyu aitwaye Truong My Lan alipaswa kurudisha kiasi chote cha pesa ambazo alizozichukua katika benki hiyo ambazo ni trilioni 304, lakini mwanamama huyu alifanikiwa kurudisha trilioni 27 tu. Ilipofika tarehe 11 mwezi Aprili mwaka 2024, Truong My Lan mwenye umri wa miaka 67 alihukumiwa kunyongwa, huku watu wengine wote waliohusika walihukumiwa vifungo mbalimbali. Wengine walihukumiwa kifungo cha miaka 7 jela, wengine walihukumiwa kifungo cha miaka 14 jela na wengine walihukumiwa kifungo cha maisha jela. Mume wa Truong My Lan na mpwa wake walihukumiwa vifungo vya miaka 9 jela. Je, wewe nini maoni yako kuhusu mwanamama huyu? Niambie kwenye sehemu ya comment. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutopitwa na video zetu.
Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.